Moja kati ya safari nzuri ambayo nimeweza kuifurahia kuwepo hapa Zanzibar, kutembelea kisiwa cha Prison Island. Kwa nini imeitwa Prison Island? Ni nini ambacho kinapatikana? Kuwa pamoja na mimi toka ambapo naianza safari hii nikiwa ndani ya boti na kijana wangu Saidi mpaka nitakapoimaliza safari hii na kufika Prison Island. Ni safari isiyopungua dakika 20 ndani ya boti ambalo linatembea taratibu sana kukupa nafasi wewe kuweza kuona ni nini ambacho kipo ndani ya bahari, ni boti ngapi ambazo zinaelekea Prison Island na ni nini ambacho haswa watu wanakifuata kule. Unataka kujua nini ambacho kinachoendelea? Tafadhali endelea kuwa pamoja na mimi.
Naitwa Juma au unaweza ukaniita Friday. Kwa sababu Juma ni Friday and also Friday is Juma, sawa? Kwa hiyo kisiwa hiki kina majina matatu. Jina la kwanza kinaitwa Changuu Island. Changu ni samaki. Kwa hiyo kimeitwa Changuu Island kwa sababu zamani za kale, kabla ya kuhamia mtu kwenye kisiwa au kuja mtu yoyote kwenye kisiwa, ilikuwa kuna wavuvi wanakuja kuvua katika maeneo ya kisiwa hiki, na karibu ya samaki wengi ambao walikuwa wakipatikana ni aina hiyo ya changu. Kwa hiyo wavuvi wale wakakipa jina kisiwa hiki Changuu Island. Sawa eh? Na jina la pili kisiwa hiki kimeitwa Prison Island, na kimeitwa Prison Island kwa sababu kuna gereza, gereza hili ambalo limejengwa na General William Matthew. Matthew alikuwa ni mzungu. Kwa hiyo mzungu huyu alijenga gereza kwa niaba ya Waarabu. Sawa eh? Na Waarabu hawa walitaka kuleta watumwa katika hichi kisiwa, ndio maana wakajenga gereza, na gereza limejengwa mnamo mwaka 1893 baada ya kukomeshwa biashara utumwa Afrika Mashariki. Sababu biashara utumwa Afrika Mashariki kwa tayari imeshakomeshwa mwaka 1873. Kwa hiyo gereza limejengwa baada ya kukomeshwa biashara utumwa, na lengo lilikuwa ni kuleta watumwa, sawa eh? Lakini kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri hakuna watumwa ambao waliopata kuwekwa kwenye hichi kisiwa. Gereza lilijengwa na likabakia ni kama gereza, halikuwa na mtu ndani yake. Kama nilivyosema, ina maana biashara ilikuwa tayari imeshakomeshwa mwaka 1873. Kwa hiyo kinyume chake sasa, baada ya kuona kwamba gereza halikuwa na matumizi ya aina yoyote, kwa hiyo wakaamua kubadilisha, wakaamua kuchange. Kwa hiyo gereza hili kuna kipindi likatumika kama hospitali, yani lilitumiwa ni kama hospitali kwa ajili ya kutibia wale wagonjwa ambao walikuwa wakisumbuliwa na maradhi yale ya malaria, homa ya manjano, lakini pia kolera. Kwa hiyo serikali ya wakati huo haikutaka wale wagonjwa wote ambao walikuwa wakisumbuliwa na haya maradhi wawekwe kule mjini eh. Kwa hiyo walitaka wale wagonjwa wote wahamishwe, waletwe hapa kwenye hichi kisiwa kwa ajili ya matibabu, sio kwa ajili ya kutengwa. Walikuwa wana, yani, waletwe hapa kwa ajili ya matibabu. Kwa hapa wagonjwa waliletwa akapata matibabu, na waliobahatika kupona waliruhusiwa kurudi Zanzibar mjini, lakini pia waliofariki walizikwa. Kuna kisiwa kimoja kinaitwa Grave Island, sawa eh? Kuna kisiwa kinaitwa Grave Island. Kwa hichi kisiwa hichi kimeitwa Grave Island kwa sababu wale wagonjwa ambao walikuwa wakifariki katika hichi kisiwa walizikwa kwenye hicho kisiwa cha Grave Island. Lakini pia kuna makobe katika kisiwa hiki. Kobe hawa asili yake wanatoka Seychelles, sawa? Wanatoka Seychelles na Madagascar, lakini riwaya iliyokuu kwamba kobe hawa wanatoka Seychelles na ameletwa Zanzibar mnamo mwaka 1919 na aliyekuwa gavana wa Seychelles kwa wakati huo. Kwa gavana wa Seychelles kwa wakati huo alileta kobe wanne kumletea sultan, sawa, kumletea sultani yule sultani watatu wa Zanzibar kama ni zawadi, ili kuja kuipamba bustani yake, kwa sababu alikuwa na bustani na bustani hii ilikuwa haina kitu. Kwa hiyo ndo gavana wa Seychelles akatoa kobe huko Seychelles akawaleta Zanzibar kumletea rafiki yake ili kuja kuipamba bustani yake. Kwa hiyo walipotoka Seychelles walikuwa ni wanne, walikuwa ni wawili wanawake na wawili wanaume. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuna idadi ya kobe wasiopungua 200 ukijumlisha watoto wakubwa na wengineo, kwa idadi yao wanafikia 200. Lakini pia wale wanne wa mwanzo ambao ni waasili, kuna wanne tu no, kuna mmoja tu ambaye ndo amebakia ambaye ana miaka 194. Huyu tunamwita babu au tunamwita grandfather.
Wa kobe wote ambao waliomo humu. Kwa hiyo yeye ana miaka 194 na wengine walifariki zamani kwa sababu ya maradhi. Lakini hapa pia kuna kobe wa aina mbili hapa. Anasema kuna kobe wa aina mbili. Kwa hiyo kuna kobe hawa weusi wanatoka Seychelles, lakini pia kuna wa manjano wale pale wawili. Wale pale wale wanatoka Zanzibar. Wale ni Zanzibar tortoise. Sasa kobe aina kama ile hawai wakubwa kama hawa weusi. Sababu wale hawai wakubwa kama hawa weusi. Sababu weusi ni Aldabra giant tortoise. Yaani wanakuwa wakubwa wakubwa wakubwa. Na weusi wanaweza kuishi mpaka miaka 300 mpaka 400. Hawa original yao wanaishi kipindi kirefu kabisa ukilinganisha na wale kule. Wale kule maisha yao kidogo ni mafupi ukilinganisha na hawa hapa.